Nakwenda vizuri.
Maisha ndani ya soka
Maisha ndio maisha yetu, kila siku tunaishi maisha haya, tunafurahi.
Ndio. Tuanze kuzungumza kwanza kile ambacho kimetokea mpaka sasa, kinachotrendi mjini tunasema alama moja mliogawana na Simba Sports Club. Tuanzie hapo kwanza, ilikuwa ni mchezo wa namna gani upande wenu nyinyi?
Hiyo hela moja ina trend sana. Tungeshinda.
Na Zidane ndo.
Ah, zina trend sana. Okay. Mchezo ulikuwa mzuri sana. Nadhani siwezi kuzungumza sana kwa sababu watu wote waliuona, waliofuatilia waliuona. Na kwa jumla tu ni kwamba ulikuwa mchezo tuliogawana vipindi, ukiacha tu matokeo ya jumla sare, lakini hata matokeo ya vipindi vile tuligawana, kwa maana kwamba kipindi cha kwanza wao walikuwa na umiliki mkubwa zaidi wa mpira, sisi tuliwaachia umiliki wa mpira ili tuangalie namna ya kutumia mianya tutakao wameiacha, kwa sababu wakati mwingine mkiwa sana na mpira kuna mianya mingi mtakuwa mnaiacha wakati mnacheza huo mpira, afu sisi tutumie hiyo tupenye. Na tulifanikiwa sana kwenye hilo, lakini hatukufanikiwa kutengeneza magoli. Tulitengeneza nafasi, lakini zile nafasi kuzibadilisha kwa magoli haikuwa sawa sawa. Lakini kipindi cha pili pia na wao walituachia sana si mpira, tukakaa nao muda mrefu kuliko wao, na pia wakatengeneza nafasi wao, na tukakaribia kupoteza ule mchezo kabla hatujasawazisha dakika za mwisho. Basi ikawa hivyo, na kilichopatikana tunashukuru.
Zaka za kazi, tuliangalia nini zaidi kwa Zidane?
Kwanza tuliangalia jina lile Zidane, unajua mtu akienda Zidane wewe mfuate tu, yani hata kama hujaimuona wewe ukisikia tu Zidane, hata kama jina lake la utani wewe mchukue tu. Hakuna Zidane mjinga, hakuna Zidane asiyojua mpira, hakuna. Kwa hiyo kwanza jina lake, lakini pia uwezo wake. Alikuwa na uwezo mkubwa, tangu tumemfuatilia sana na klabu yake ya zamani, lakini pia kwenye timu ya taifa ya vijana, hata kwenye zile mashindano ya vijana wakati kabla hajapanda timu kubwa tulianza kutake notes kutokea kule. Kwa hiyo tulikuwa tunamfuatilia mpaka wakati ukafika akasema sasa alipofikia hapa inatosha. Tumeshafanya uchunguzi wetu wa kutosha, tulikusanya data za kutosha kwamba kwa hizi data tulizonazo na kila kitu tulichopata huyu anafaa kuwa kwetu. Kwa kama kuna vitu bado hajafikia, labda tumlete kwetu, atakamilikia kwetu hivyo vitu vidogo vidogo atakavyo. Kwa hiyo tukamchukua na ameanza vizuri. Ametushangaza sana kwa sababu sisi tulikuwa tunamtarajia kwamba kutokana na umri wake anakuja kwenye timu yetu, mazingira mageni, yeye maisha yake yote ameishi kwao huko Dodoma. Dodoma licha kwamba alikuwa anacheza Dodoma Jiji, lakini Dodoma ndio kwao. Sasa ukimtoa kumleta huku anakuwa kwenye mazingira ya ugeni, inawezekana kidogo aka struggle mwanzoni. Kwa hiyo tulikuwa tunamhesabia kuanzia msimu ujao tutaanza kuona kilicho bora kutoka kwake. Sasa hivi tu azoee mazingira, lakini tunaona kazoea mapema sana na tufanya kazi nzuri na tunafurahi.
Ndio. Pengine mwalimu anatazama vipi kwa Zidane? Maana tunaona anamwanzishia benchi, lakini anapoingia tu analeta kitu. Hata mechi dhidi ya Mashujaa tuliona kitu kama hicho.
Anamtengeneza, anamwandaa katika mazingira yote. Anaanza mechi iliyopita kabla ya hii tumetoka na Coastal Union, alianza kule Arusha alianza. Kwa mwalimu anamwandaa katika mazingira yote, kumtolea kumpa pressure ya kuanza na mechi. Unajua kuanza na mechi pia kuna aina yake ya pressure. Au anakuacha nje uangalie mchezo unavyoenda, alafu atakupa maelekezo, lakini wewe mwenyewe umeuonaje huo mchezo? Ukienda utaenda kubadilisha kitu gani kwa jinsi ulivyoona wewe, kwa tathmini yako wewe kama mchezaji. Kwa vitu vyote hivyo anatengenezewa ili kuweza kujiamini na anakwenda vizuri, na mambo yanavyozidi kwenda tunashukuru, ana maendeleo makubwa sana.
Babu Zaka, kabla ya mchezo wenu na Simba, maandiko yalikuwa mengi sana mtandaoni na bahati nzuri yapo na yanaonekana. Wewe kama mkuu wa idara ya habari ya Azam, unadhani ni kwa nini inakuwa hii kuhusianisha timu fulani na fulani kama wana ujamaa au undugu?
Unajua kila nchi ina siasa zake na utamaduni wake.
Sahihi.
Kwenye mpira wa Tanzania watu wameshindwa kuishi bila kuchagua hizo pande. Nikwambia hata viwanja vya mpira, yani kila uwanja watu wamegawana, upande huu timu fulani, upande huu timu fulani. Ukienda viwanja vyote utasikia upande huu upande wa Simba, huu upande wa Yanga. Uwanja sio wao na wala wakati mwingine hawajawahi kucheza hapo, lakini watu wameshagawana uwanja. Hayo ndio maisha ya
Tanzania.
Kwa hiyo watu wanadhani kila wanachokiona ni aidha Simba au Yanga. Yaani unachokiona hakipo chenyewe hivyo. Unafahamu? Kwa hiyo tatizo ni hilo tu.
Kwa hiyo wakatuchagulia upande wao wenyewe. Sisi hatupo kwenye maisha yao, ila wamechagua upande wenyewe. Yaani kama vile mtu kajiuliza swali afu kajijibu mwenyewe afu kajisaishia. Unafahamu eh? Sasa huyo mtu unafikiri utamweza? Eh? Huwezi.
Sawa, kuna umelijibu ingawa siwezi nikataja ni nani.
Taja tu, hamna shida. Tuna ulinzi mkubwa sana.
Sawa. Kuna andiko moja niliona umelijibu na yeye pia ukamwambia mbona nyinyi mlifungwa na mkashangilia na msemaji wenu na yeye akasema amelizika kufungwa na Yanga. Andiko lake alisema Azam wametoa sare na Simba wanashangilia sana.
Unazungumzia Mkenge? Mkenge anashindana na vitu viwili. Mimi niwaambie leo, nilikuwa namwambia yeye mwenyewe. Yule bwana mdogo, mnajua nyinyi kizazi hiki unaweza usijue kidogo. Siku hizi mnajua watangazaji wa mpira hawa sio kina nane wanatajwa sasa hivi, sio? Hakuna mtangazaji wa mpira aliyekuwa mkubwa nchi kama Mkenge. Mshindo Mkenge ambaye ndo babu yake na yeye. Hata jina la Mkenge anataja ni babu yake. Ndio mtu wa kwanza nchini kutangaza mpira. Yaani mpira unatangazwa kwenye redio, TV hazijaanza kwenye redio. Mtangazaji wa kwanza ni Mshindo Mkenge ambaye babu yake na yeye.
Sawa.
Umeona eh? Sasa yule babu alikuwa shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga. Kwa shabiki mkubwa sana wa Yanga.
Mzee Mkenge.
Na baadaye wakati akitangaza mpira, ilikuwa akicheza Yanga na Simba anatangaza mpira au Yanga anacheza na timu nyingine yoyote. Yeye mtangazaji anafanya kazi Leo Tanzania Dar es Salaam, sasa hivi TBC. Ukipigwa mpira mchezaji wa Yanga akipiga kichwa anasema anapiga kichwa pale. Mchezaji wa timu nyingine akipiga kichwa anasema mpira umemgonga kichwani. Ndio babu yake Mkenge huyo. Unaona? Mpira umemgonga kichwani pale. Asemi kama kapiga kichwa. Sasa yeye ikawa shabiki wa Simba ya Mkenge. Ndani ya familia yao wanashindana, Simba na Yanga wanashindana sana. Unafahamu eh? Kwa hiyo Simba inamuuma sana, jambo lote la Simba linamuuma sana. Inamuuma mno. Kwa hiyo hii sare ya juzi imemuuma sana. Kwa hiyo akiona mtu Azam anashangilia anakasirika sana. Anashangilia nini? Yaani kama anataka watu wawe kimya kwa sababu wao wameumia. Sasa hiyo si haituhusu kwa sababu hata tulivyocheza nao wao msimu uliopita tulicheza mechi pale Mwanza, walisawazia dakika za mwisho vile vile na walishangilia sana. Walishangilia mno. Lakini sisi tulielewa kwamba wametoka jela. Yaani ukisawazisha dakika za mwisho ni kama umetoroka jela, unajua. Kwa hiyo lazima unashangilia, unapata furaha kubwa sana kwa sababu ulikuwa unakwenda kupoteza huo mchezo. Hiyo yeye hawezi kuiona kwa sababu yeye yupo kwenye upande wa kupoteza ule. Yaani kwa sababu mpaka muda ule waliamini wameshinda ile mechi.
Kocha alikuwa anashangilia.
Kwa hivyo tu hali kama hii. Jamani samahani kidogo, dakika 0 narudi.